Baada subiri nini tena? Tunataka kusubiri
Sasa natakiwa niseme ukweli.
wa nini tena?
Koje umenibana.
Okay. DJ Sweet Ready kokote ulipo, drop it, ngoma ya kumtengeneza Shishi Toilet. Haya ni mazingira ya Bongo Flava. Mzee wangu mambo yetu ya trandi ya na nini, simu acha ubento vipi? Haya, kabla ya kukata keki, naomba nisikie neno kutoka kwa Romi, atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Ray Jones, mkabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema bana. Tukio zito hili. Karibu Romi.
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye hili jukwaa la keki. Kuna mawili matatu waongee, alafu ndio tuanze kukata keki. Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena. Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wao tushirikiane hapa katika kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki. Kwanza kabla ya keki, kuna kitu kidogo nimemwandalia mwanamke wangu kama kumuomba. Sasa sijui nitakubaliwa, sijui itakuwaje.
Kabla hatujakabidhi huu mzigo,
Tukio. Bana, tukio design kama kuna tukio hivi.
ndio, kabla hatujakabidhi huu mzigo, tunaomba tujue kabisa Sheikh kwamba huu mzigo unatoka kwa nani. Shika mic.
Huu mzigo ambao upo hapa unatoka kwa hao jamaa wanaitwa Sabena Jewelers.
Muhusika wa kukabidhi mzigo huu.
Alright.
Kuna certificate.
Okay.
Sijui.
Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, tusubiri kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Oya Dumba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Jina gani lile?
Sawa.
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani huyu?
Rajabu Isa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
He's my boyfriend.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani?
Expensive.
Afu nikishakuta vikompa kama hivi nakuwa sijui.
Naomba unishikie mic afuta dakika moja.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki jamani. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki. Ndio maana nikasema hili ni ombi.
Sogea hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu.
Jamani, angalia huku.
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Nang'ang'ania. Yeah. You marry me, baby?
Wewe usimalize hivi vitu. Kwani bado unayataka mauzo?
Achana
Maliza ndo niinuke.
Ngoja basi. Kwani kuna, let me tell.
Kule kule njia moja.
Bwana, shughuli imeisha hiyo.
Woyo!
Makofi mengi na vigelegele wote. Makofi na vigelegele sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Jamani, Sikino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Yes. Inamaanisha kwamba ametoka kwenye mahusiano ambayo hakutegemea kama angeweza kuwabadilisha. Sisi tunakuomba urudi hapa kwa sababu tunatakiwa kukata keki. Watazamaji na wapenzi wa burudani na watu ambao mnafuatilia, imetokea time hii hapa, imebidi tumpeleke kwenye sehemu ambayo anaweza kupumzika kama inawezekana. Baadaye tutaendelea na zoezi zima ambalo limeweza kutukutanisha time hii hapa. Leo ni siku yake kuzaliwa. Mimi naitwa Simba.
Naomba mnikabidhi mzigo wangu kwanza kabla ya keki. Kuna kitu kidogo nimemwandalia mwanamke wangu kama kumuomba. Sasa sijui nitakubaliwa, sijui itakuwaje.
Kabla
Tukio. Bana, tukio design kama kuna tukio hivi.
ndio, kabla hatujakabidhi huu mzigo, tunaomba tujue kabisa Shishi kwamba huu mzigo unatoka kwa nani. Shika mic.
Huu mzigo ambao upo hapa unatoka kwa hao jamaa wanaitwa Sabina Jewelers.
Muhusika wa kukabidhi mzigo huu.
Alright.
Kuna certificate.
Okay.
Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, tusubiri kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Oya Jomba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Jina gani ile
Sawa.
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani huyu?
Rajabu Isa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
She's my he's my boyfriend.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani?
expensive.
Afu Big Shida vikomba kama hivi na kwenda mjini.
Naomba unishikie mic afuta dakika mdomoni.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki jamani. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki. Ndio maana nikasema hili ni ombi.
Songa hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu.
Mambo ni
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
wewe.
Nang'ang'ania.
Bwana, usimalize hivi vitu. Kwani bado unayataka mauzo?
Ngoja basi. Kwani kuna, let me tell. Hey. Oh my God.
Bwana, shughuli imeisha hiyo.
Woyo!
Makofi mengi na vigelegele wote. Makofi na vigelegele mengi sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Jamani, Sikino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe, jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Yes. Inamaanisha kwamba ametoka kwenye mahusiano ambayo hakutegemea kama angeweza kuwabadilisha. Sisi tunakuomba rudi hapa kwa sababu tunatakiwa kukata keki. Watazamaji na wapenzi wa burudani na watu ambao mnafuatilia.